Linamsumbua, kuna jambo limekawia. Natamani hao watu leo wapite mbele niombe nao, lakini wao wanamwamini Mungu kwamba lazima litakuwa. Mungu angalie namna gani umekata tamaa. Leo mwambie Mungu, sijakata tamaa, bado ninatumaini ni wewe. Najua utafanya kwa wakati wako, kama ulifanya kwa Zakaria na kwangu utafanya asubuhi ya leo. Kama ulifanya kwa Ana, mimi ni nani usifanye? Jiachilie kwa Mungu leo. Mungu ana neno kwa ajili yako. Kama unamwamini Mungu, fumba macho hapo ulipo, alafu mruhusu Mungu. Mwambie Mungu, mimi ni dhaifu. Kuna wakati nimekuwazia kwa upumbavu, kuna wakati nimeona ni swala haliwezekani, lakini leo Mungu nalileta mbele zako, nataka ushughulike nalo wewe. Jiachilie mbele za Mungu. Mungu anaenda kushughulika na wewe, ili mradi umemwamini, hautatoka jinsi ulivyo. Kile ulichoamini lazima kiwe, kwa sababu kanuni moja ambayo Mungu anaitaka kwetu ni kumwamini. Hakika hilo jambo, huo msiba, hicho kilio ulicho nacho hakitabaki tena kwenye maisha yako, kwa sababu leo Mungu anaenda kufanya jambo jipya, nalo linatokea kwako katika jina la Yesu. Jiachilie mbele za Mungu. Wewe uliyebaki nyuma usinyamaze, nyosha mikono yako mbele. Ni vile unaweza kumwona mtu ukafikiri yuko perfect, ukatamani kuwa kama yeye, lakini haujui msiba aliyobeba, haujui kilio alicho nacho ndani. Lakini